Ujambo na karibu mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi. Leo tunakumbuka maisha ya Mtakatifu Yasinta, mtawa Mfransisko, leo ikiwa ni tarehe 30 Januari. Habari za Mtakatifu Yasinta zinashangaza sana kuliko masimulizi mengine kuhusu maisha ya watakatifu. Ni jambo lisilo la kawaida kuona msichana ambaye amejitoa kabisa kuishi kikamilifu maisha ya utawa aanze kuvunja kanuni waziwazi, hata kuwakwaza watawa wenzake. Halafu anaongoka na kuanza kuishi vizuri kitawa, lakini baadaye anarudia maisha yake ya zamani. Mwishowe anapona udhaifu wake kwa kuitikia neema mpya ya Mungu na kukifikia kilele cha ukamilifu. Clara Mariscotti alielimishwa katika konveti huko Italia, ambamo mmoja wa dada zake alikuwa amekwisha ingia. Inasemekana kuwa alionyesha tamaa haba ya uchaji wa Mungu. Wakati dada yake mdogo alipofanywa mpango wa kuolewa, Clara alikasirika kuona wamemwacha yeye. Alionyesha waziwazi hasira yake, hata nduguze hawakuweza kumvumilia katika familia. Matokeo yake, kama ilivyokuwa desturi ya nyakati hizo, walimlazimisha kuingia utawani. Basi akawa mtawa wa kuitwa Sister Yasinta, na baadaye akafunga nadhiri za daima. Muda wa miaka 10 aliwakwaza watawa wengine kwa kuishi kama mtawa kwa nje, lakini ndani hakuwa na moyo wa kushika kanuni za kitawa. Siku moja alipokuwa mgonjwa, padri alikuja kumuungamisha chumbani kwake. Yule padri alipoona jinsi alivyoishi kwa raha mstarehe, alimgombeza na kumwambia kuwa hii ni hatari kwa roho yake. Yasinta alionyesha dalili kwa maonyo ya padri yamemwingia, akaanza kugeuka mwenendo wake. Lakini hongofu huu wa ghafla haukudumu muda mrefu. Alianza kurudi katika maisha yake mabaya ya kula raha. Ndipo Mungu akamletea ugonjwa mkali zaidi. Tangu hapo akageuka kabisa, akaanza maisha kufanya kitubio kwa kujitesa. Alilala muda mfupi na kusali muda wa saa nyingi. Sister Yasinta akateuliwa kuwa mlezi wa wanovisi na aliwapa mwongozo wa kufaa watu wengi waliomwandikia barua za kumwomba mashauri yake. Yeye aliwaongoza watu wengi zaidi kwa Mungu kwa upendo wake kuliko waliohubiri wengine wa nyakati zake. Alikufa tarehe 30 Januari mwaka 1640 akiwa na umri wa miaka 55, na mwaka 1807 akatangazwa kuwa mtakatifu. Mtakatifu Yasinta, utuombee. Masomo ya misa kwa siku ya leo. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 hadi 25, Zaburi 24 mstari wa kwanza hadi wa 6, na Injili ni Injili ya Marko sura ya 4 mstari wa 21 hadi 25. Asante kwa kusikiliza historia hii fupi ya Mtakatifu Yasinta. Mtakatifu Yasinta, utuombee.